Leo katika shule za Alpha imezinduliwa rasmi mashine inayopima na kutambua vipaji vya watoto scientifically, yaani God's Gifted Karma. Inaonyesha kipaji cha mtoto alichopewa na Mungu, hivyo itawasaidia wazazi kuanza kuwekeza kwenye kipaji cha mwanaye toka kikiwa kibichi. Shule za Alpha za Mikocheni na Kunduchi jijini Dar es Salaam ndio shule za kwanza Tanzania kuleta mashine hiyo ambayo imeidhinishwa na Shirikisho la Vipaji Duniani. Huyu ni mmiliki wa shule za Alpha, Fatna Senzota Said, anatuambia dhumuni kubwa la kufungua hii Talent Clinic ni kusaidia wazazi kufanya investment iliyo sahihi kwa watoto wao na hata watoto pia kusoma masomo yaliyo sahihi kwa ajili yao.
Leo tumekusanyika hapa kufungua rasmi kwa mara ya pili mashine yetu ya Gifted Talent Machine ambayo inapima vipaji ambavyo kila mtu kama binadamu amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kutumia sayansi zaidi. Sio ile zamani tulikuwa wazazi tunabuni. Ukimwona mtoto wako anacheza cheza hivi unafikiria labda ni mcheza mpira, akiimba ni mwimbaji, lakini sasa hivi kumepatikana chombo ambacho kinatumika kupima uhalisia wa karma mtu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na hiyo akiitumia vizuri itampeleka na kumuongoza kwenye kile ambacho yeye amejaliwa, hata feli. Kama mzazi utamuongoza mtoto wako vizuri. Mpaka sasa hivi tumeshapima watu 31. Mwitikio wake ni mzuri, ila tu ni kwa sababu utangazaji wake hatujaufanya kikamilifu. Nafikiri nyie leo kama mko hapa, tutaomba muwe kama mabalozi kutusaidia kukitangaza kila mahali kijulikane.
Kwa majina anaitwa Professor Humphrey Obora. Mimi ndio Secretary General ya World Talent Federation, na nimekuja kwa mara nyingine hapa Dar es Salaam na wenzangu ambayo tunafanya nayo kazi kule Marekani, na nitawa introduce baadaye. Nimesikia mkitafuta jina ya chombo. Chombo chenyewe kinaitwa Human Anthropobiometric Machine, ambaye ni kamera na kwa kizungu inaitwa 3D Optical Sensing Equipment. Wale wanafanya sayansi hiyo kama mimi ambaye ni expert hapo, ni kama kamera kama hizi tu mnatumia. They use safe white line, it's not an X-ray. Ukipiga picha inachukua coordinate ya binadamu. Ikishachukua coordinate inachora signal paths, imaginary signal paths. Mwisho itaonyesha the front here of your brain, hapa mbele ya ubongo ambaye imegawanyishwa left and right na thin membrane up and down. So kwa hivyo ziko mali nne. Left upper ina represent science, right upper inaitwa volcanic brain, the non-conform brain, kama wenye muziki wa artist ambayo wafuati sheria. The lower right ina represent physical strength. We call it human manual dexterity brain, the brain of the footballers, the boxers, wakimbiaji na kadhalika. Na left lower inaitwa human decision making brain, the brain of strategic thinkers, accountants, planners. Wale wanajua saikolojia, all careers, career zote ziko kwa hizo zote nne, zingine zote ni specialisms. Kwa hivyo kwa binadamu kile inafaa nijue kitu kikitendeka kule kwa mwili, seme kwa mguu, signal ikitoka kawaida inaendanga left.